Ndugu ambao mnanifuatilia katika vipindi vya Morning Light, naomba ni wasalimu nyote katika jina la Yesu. Ni Askofu Elias Sentozi ambaye nazungumza pamoja nawe kutoka Gilgali asubuhi ya leo. Ninaomba kwamba tukapate kutazama neno la Mungu litakalotuongoza katika siku ya leo kutoka katika kitabu cha Waebrania sura ya 12. Nitaanza mstari wa 14 halafu nitasoma mpaka mstari wa 17. Biblia inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asimpungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakati wa unajisi kwa hilo. Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu, kama Esau aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Na maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kurithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa aliitafuta sana kwa machozi. Yesu Kristo asifiwe. Nataka kusema ujumbe unaosema kwamba jihadhari usifanye maamuzi utakayoyajutia baadaye. Jihadhari usifanye maamuzi ambayo utayajutia baadaye. Yesu Kristo asifiwe. Jambo hili la kufanya maamuzi na baadaye tukajuta kwa nini tuliyafanya ni jambo ambalo linatupata sana sana na mara nyingi sana, na bahati mbaya sana wengine wanafanya maamuzi na kujuta, lakini wanatoka kujifunza, baadaye wanarudia kufanya tena kama yale yale ambayo baadaye yanawapa kujuta. Kwa wanaishi maisha ya aina hiyo kwa muda mrefu sana, kwa sababu hawajifunzi. Jambo hili nimelisoma katika maandiko. Nataka kutumia mfano wa mtu huyu ambaye anaitwa Esau, ambaye mnafahamu ya kwamba yeye na ndugu yake walikuwa ni mapacha na yeye ni mkubwa, na kwa sababu hiyo akapewa haki ya kuwa mzaliwa wa kwanza. Na kama mzaliwa wa kwanza, baba yao alipotaka kuachia baraka zile ambazo naye alizipokea kutoka kwa baba yake Ibrahim, aliagiza kwamba wamlete mtoto wa kwanza yule amletee chakula na halafu aweze kumbariki. Lakini huko nyuma kulikuwa kumetokea tatizo linalo ambalo ndilo lileta shida hata wakati huu. Huko nyuma kijana huyu, kama mnavyojua, shughuli yake alikuwa ni mwindaji, na mara zingine alikuwa akiwinda anapata mawindo, na hiyo siku inakuwa heri kwake. Lakini kuna siku zingine alikuwa anakosa mawindo, na siku hiyo alikuwa anatafuta njia mbadala. Sasa siku moja alirudi nyumbani akakosa njia mbadala na mawindo amekosa. Na halafu baada ya kuwa amekosa mawindo, njia mbadala ikawa ni kuomba chakula kwa ndugu yake, ambaye wakati huo alikuwa tayari amekwisha kuivisha chakula na anakula chakula. Akamkuta pale nyumbani, akamwambia, ndugu yangu, njaa ni kubwa sana, ninaumwa njaa kubwa, naomba msaada wako, naomba unipe chakula, tushirikiane chakula chako hicho. Ndugu yule akamwambia, hakuna tatizo, tutakula, lakini nachotaka tufanye, nataka kwa masharti haya nikupe chakula, wewe uniuzie haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Na kijana huyu Esau hakujua haki ya mzaliwa wa kwanza maana yake nini na ina nguvu gani. Nadhani jambo hilo hakulijua na alilipuuza kwa namna ambayo bila shaka alidhani halina madhara. Kwa hiyo akasema, kwani haki ya mzaliwa wa kwanza inasaidia nini kama nakufa kwa njaa? Akaamua kumwambia, chukua haki ya mzaliwa wa kwanza, wewe nipe chakula nile. Kwa hiyo wakakubaliana hivyo, akampa chakula akala. Sasa maandiko yanaenda kutuambia kwamba baadaye alitafuta Haki hiyo ya mzaliwa kwanza alipokuja kugundua kwamba ndiyo inayotazamwa ili kupata baraka, na yeye alikwisha kuiuza miaka mingi iliyopita, kwa ililazimika asipate baraka, japokuwa baba yake nadhani hakujua kwamba haki iliuzwa. Kwa hiyo akataka kumpa baraka, lakini Mungu aliyekuwa anajua kwamba haki iliuzwa alifanya mabadiliko ya kwamba yule ambaye alikwisha kununua au alikwisha kuuziwa haki ya mzaliwa wa kwanza ndiye apewe baraka. Kijana huyu akarudi akakuta baraka zimekwisha kutolewa kwa mwenzake. Maandiko anasema akatafuta hata kutubu kwamba lile kosa alilolifanya wakati ule aweze kureverse, liweze kurudi, aweze kurudisha nyakati nyuma na vitendo nyuma vifutike, halafu vianze upya. Jambo hilo likawa haliwezekani kabisa. Unajua, ukishafanya vitu bila umakini, wakati mwingine unaweza kutamani kwamba nyakati zingerudi nyuma na vitendo ulivyofanya bila kuangalia na bila kuwa makini vijifute, halafu wewe uanze upya. Kumbe huo sio wino au kalamu ya risasi, pencil, ambayo unaweza ukafuta kwa raba halafu ukaanza upya. Vitendo au maamuzi ambayo twayafanya, machaguzi ambayo twayafanya bila umakini, ni vigumu sana kuyafuta. Ni vigumu sana kureverse maisha, ni vigumu sana kurudisha nyuma maisha, ni vigumu sana kurudisha nyuma miaka, ni vigumu sana kurudisha mambo ambayo yameshajitengeneza ndani ya historia ya maisha yetu kutokana na maamuzi ambayo tuliyafanya. Kwa sababu hiyo, niko hapa kukuambia ndugu ambaye unanisikiliza asubuhi ya leo katika Morning Light kwamba jambo la kufanya maamuzi, machaguo kwa namna yote ile linahitaji uwe mwangalifu na umakini. Leo kuna watu wanajuta, wanajutia hata ndoa walizoingia, lakini wakati wanaziingia walikuwa wanajua hata viashiria ambavyo vingeleta matokeo ya leo, lakini tu ni kwa sababu hawakuwa makini, kwa sababu tamaa ziliwatawala muda huo, tamaa zikawa na nguvu, kwa wakafanya maamuzi yaliyotokea ndani ya tamaa, na leo wanapata majuto mengi, si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu hawakuangalia, hawakujihadhari wakati ule. Na mara nyingi jambo hilo la kufanya maamuzi baadaye tukajuta linatokana na tabia ya ubinadamu ya watu kupenda kuangalia hitaji la leo na kutaka kukidhi hitaji la leo bila kuangalia hiyo namna ya kukidhi hitaji la leo itakuwa na athari zipi kwa maisha mengine yanayoendelea. Hicho ndicho kilichompata Esau. Esau alihitaji kula muda ule, alikuwa na njaa muda ule, na akajiona kama njaa yaweza kumuua muda ule. Kwa akasema kuliko kuuawa na njaa ni bora kuuza haki ya mzaliwa wa kwanza, kwa sababu alikuwa anataka kukidhi haja ya muda ule, hitaji la muda ule, shida ya muda ule. Si watu wengi sana wanapata busara, hata kama wako katika mazingira ambayo wamebanwa sana na hitaji, hawatumii wakati mwingine busara ya kuangalia kwamba hii njia ninayotaka kutatua hitaji hili inagusaje maisha yatakayoendelea baada ya hitaji kutatuliwa leo, baada ya shida kuisha leo. Hii njia nitakayokuwa nimeitumia kumaliza shida hii itakuwa na athari gani, au itagusa vipi maisha yanayoendelea baada ya hapa? Itaendelea kugusaje huduma yangu? Itaendelea kugusaje ndoa yangu? Itaendelea kugusaje uchumi wangu, biashara yangu?
Itaendelea kugusaje? Kuna watu wazima leo walipokuwa wanafunzi miaka ya nyuma walikuwa waoga wa adhabu, na kwa sababu wakifanya makosa ni waoga wa adhabu za walimu, waliamua kuacha shule kuliko kuadhibiwa kwa makosa wanayofanya na walimu. Sasa leo wamekuwa watu wazima, maisha yameanza kuwa halisi, wanatafuta wangepata maisha ya aina fulani, lakini maisha ya aina hiyo au wakati mwingine kazi na ajira za aina fulani zinategemea elimu ya viwango fulani. Sasa wanazitamani, wanazitamani, lakini hawawezi kuzipata kwa sababu sifa hawana. Kwa nini hawana sifa? Walifanya maamuzi yaliyotokana na kuokoa hali ya kipindi hicho. Waliogopa adhabu, fimbo mbili tatu za mwalimu, wakakimbia wakaacha shule. Halafu basi sasa wanatamani maisha ya watu ambao wana viwango fulani vya kusoma, na wao hawakufika kwa sababu za kutatua tatizo la muda wa siku moja, lakini bila kuangalia athari yake kwa maisha yanayoendelea ni kubwa kiasi gani, au litagusaje na kuathirije maisha yanayoendelea. Na hiyo ni mifano michache, lakini yako mambo mengi sana ambayo tumeyafanya kama maamuzi. Wengine wanaacha wokovu kwa sababu watatue tatizo fulani. Ana uhitaji wa fedha, ni binti, ana mtu wa kijana au mwanaume wa kumpa pesa kukidhi haja hiyo. Anasema nitaichukua hii fedha, nitatenda hii dhambi na baadaye nitaitubu. Hawajui kwamba kutubu ni neema. Watu wanaofanya makosa ya makusudi na dhambi za makusudi wanajifariji kwa kudhani kutubu ni jambo unaamua mwenyewe. Nataka niwaambie watu wa Mungu, kutubu ni neema. Biblia inasema Esau alifanya kosa, halafu baadaye akajuta, akatafuta nafasi ya kutubu akaikosa. Maana yake nini? Maana yake roho ya toba ndani mwake ilipotea. Kuna watu leo unaweza kumhubiri Injili akakwambia, ndugu yangu, wokovu na ujua vizuri, mimi mwenyewe niliwahi kuokoka na nafahamu wokovu uko na ni halisi, halisi kabisa, lakini siwezi tena kurudi kwenye wokovu. Nini? Neema ya kutubu ilishapotea, neema ya kutubu iliondoka. Wanatamani waache dhambi fulani, lakini hawezi kuacha kwa sababu anakosa neema ya kutubu. Si kila mmoja anaweza kutubu. Kuna watu wanatamani kutubu lakini wanashindwa kutubu. Kwa hiyo usipende kufanya dhambi za makusudi. Kuna siku utajuta, kwa sababu utakapoanza kuona madhara ya tendo moja umelifanya, ukidhani utatubu baada ya siku mbili na halafu ikashindikana, utatubu baada ya mwaka halafu ikashindikana, na kuhakikishia pamoja na mambo mengi uliokwisha kuyafanya katika Mungu, utaenda motoni, kwa sababu utafika mahali fulani neema ya kutubu haipo tena na uwezo wa kutubu haupo tena. Unatamani kutubu lakini huwezi kutubu tena. Na mambo mengi, kuna mambo tunafanya tumekasirika, mambo tunafanya tumekasirika, wakati mwingine tunajuta kwa nini tuliyafanya. Maneno tulisema tumekasirika, hatua tulichukua tukiwa tumekasirika. Wakati tumekasirika hatujui athari za vitu tunavyofanya, tunataka kukomesha hali ya muda huo, na baada ya kukomesha hatujui baadaye hii komesha ya leo itaathiri nini maisha yanayoendelea. Au kuna mambo tunaamua kutokuyafanya kwa hofu ya leo au kwa sababu ya kuogopa gharama ya leo.
Wakati mwingine kwenda level fulani za kimaisha ni kukubali kuingia gharama fulani, kwenda utukufu fulani wa kimaisha, wa kiroho, wa kihuduma na maisha mengine, wa kindoa, wa kiuchumi, wa kibiashara, ni kukubali kuingia gharama fulani. Watu wengine tunaogopa gharama, kwa tunaamua kwenda katika mazingira ambayo hayatatusaidia kwenda mbele. Lakini miaka itakuja ambayo tutatamani yale maamuzi ambayo tuliacha kuyafanya muda fulani, laiti tungekuwa tuliyafanya. Tunaanza kujuta, lakini kwa sababu tuliogopa gharama hatukuyafanya na hatua hatukuzichukua, baadaye tunajuta. Mungu wa mbingu na nchi atusaidie kuanzia leo kujua kwamba tunahitaji maisha yenye hadhari ya kufanya maamuzi na machaguo ambayo hatutayajutia baadaye. Mungu awabariki. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu naomba neema asubuhi ya leo inaweza kutusaidia kushinda hii hali ya ubinadamu na udhaifu ambao mara kadhaa tumefanya maamuzi tunayoyajutia mara nyingi, tena kwa maisha yetu yote, au tulikataa kufanya maamuzi ambayo tusipoyafanya baadaye tutajuta kwa nini hatukuyafanya. Tuliacha kufanya machaguo ambayo baadaye tutajuta kwa nini hatukuyafanya. Ninaomba neema yako imsaidie kila mmoja alinisikia apokee badiliko la kweli katika jambo hili, katika jina la Yesu, amen.